Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa alihi wa ashabihi shurafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tukiwa tupo katika kumalizia mada inayohusiana na swala, kwani tusiangalia wajibati zake, suna zake, nguzo zake na vitendo, namna ambavyo aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika na kauli ambazo alizokuwa akizitumia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala. Pia tumeangalia aina za swala alizoziswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni swala ya hofu, swala ya kuomba dua, kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua, swala za dhuha wa witri na swala zinginezo. Isipokuwa kuna kiporo kidogo ambacho tulikuwa hatujakigusia, nacho ni katika vitengua udhu tulivitaja, lakini kuna kimoja tulikuwa hatujakitaja. Katika hadithi aliyepokea Jabir ibn Samra, katika hadithi aliyepokea Imam Muslim, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba kuna mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, aatawaddau min luhumil ghanam, je, nitawaze ninapokuwa nimekula nyama ya mbuzi au kondoo? Qala in shi'ta, ukitaka fatawadda, tawadha, wa in shi'ta fala, na ikiwa hutaki fala tatawadda, fala tawadda, usitawaze, kwa maana una hiari mwenyewe kutawaza au kutokutawadha. Qala atawadda min luhumil ibil, akauliza tena, hivi nitawaze kila ninapokula nyama ya ngamia? Qala na'am, akasema ndiyo. Fatawadda min luhumil ibli, tawaza unapokuwa umekula nyama ya ngamia. Qala usalli fi marabidil ghanam, je, naruhusiwa kuswali katika zizi la mbuzi? Qala na'am, akasema ndiyo, unaruhusiwa kuswali katika zizi la mbuzi na sala yako isahihi. Qala usalli fi mabarikil ibil, je, naweza kuswali sehemu wanapolala ngamia? Qala la, akasema hapana. Hadithi ni hadithi sahihi, ameipokea Imam Muslim, kadhalika Ibn Majah wa Ahmad ametupokelea hadithi hii. Na katika Ibn Majah, upokezi wa Ibn Majah, hadithi ya Jabir bin Samra inasema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ametuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallama an natawaddaa min luhumil ibli, tutawaze tunapokula nyama ya ngamia, wala natawaddaa min luhumil ghanam, na tusitawaze katika pindi tunapokula nyama ya mbuzi au kondoo. Hukumu ya hadithi ni hadithi sahihi. Kwa hivyo katika miongoni mwa vitengua udhu Ala kauli rajih ni kwamba unapokula nyama ya ngamia ni vema na inahitajika ukatawadhe. Kuna kisa ambacho kinachopatikana kwenye habari hii. Kinasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na masahaba zake, kisha ikatokea akapumua na ikawa na harufu mbaya. Katika kumuokoa sahaba yule asijulikane ni nani, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yoyote aliyekula nyama ya ngamia akatawadha. Kwa hivyo watu wote wakatawadha, ikawa imeficha siri ya huyo ambaye lilimtokea jambo hili. Kisa hiki ukikiangalia na tukio lenyewe kama kinakuja vile, kama kinakaribia na usahihi, lakini wahakiki wa hadithi akiwemo Sheikh Nasruddin Albani anasema kisa hiki si sahihi na wala hakijathibiti. Kwa hivyo kilichopo ni kwamba amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba unapokula nyama ya ngamia udhu wako umekutenguka, unatakiwa ukatawaza. Katika suala hili mtu anaweza akajiuliza, najibu kabisa kabla hamjauliza, kwamba kuna hikma gani kwamba mtu akila ngamia atenguke udhu na anapokula mbuzi, kondoo na wanyama wengine asitenguke? Ni kwamba hadithi wala aya hazijaja kueleza kwamba kuna hikma gani, bali hikma iliyopo ni kwamba ni amri ya Mtume sallam, ni kauli ya Mtume sallam, ashaeleza ya kwamba mwenye kula ashatengukwa udhu akatawaze. Sasa suala la kwamba kuna hekima gani, kuna nini, Allahu aalam. Tunachotakiwa sisi ni kufata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yametutaka ya kwamba tunapokula nyama hii basi tunatakiwa tukatawaze. Wapo wanawachuoni waliojitahidi kueleza kwamba labda sababu ni hii au ile, lakini ni mambo ya kuhisi. Kauli iliyokuwa sahihi ni kwamba twafanya hivyo kwa sababu ni amri ya Mtume sallallahu ya kwamba tutawaze pale tunapokula nyama ya ngamia. Hiki ni kiporo ambacho tulikuwa hatujakizungumza, na hadithi hii tuliyoisoma ya Muslim imegusia jambo ambalo tulishawahi kulieleza juu ya mtu kuswali pale ambapo kwenye zizi la mbuzi tofauti na kwenye zizi la ngamia. Tulishalieleza hili. Almuhimu, mtu aweza kuuliza, najibu kabisa kabla mtu hajauliza kwamba sasa pale kwenye zizi la mbuzi si ndio wanakojoa pale, wanatoa vinyesi vyao pale, inakuwaje swala iambiwe yaswihi? Twasema kinyesi cha wanyama wanaoliwa au mkojo wa mnyama anayeliwa si najisi. Kadhalika kinyesi au mkojo wa ndege anayeliwa si najisi, isipokuwa mnyama asiyeliwa au ndege asiyeliwa kinyesi chake ni najisi. Na hoja iliyotegemewa ni hadithi mbili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah hajajalia ugonjwa wowote kwamba dawa yake ni najisi. Allah hajajalia ya kwamba eti unaumwa useme nitumie najisi ni kwa sababu nimeambiwa ni dawa.
Wahindi wana therapy yao wanaita urine therapy, ya kwamba mkojo wako unaokunywa ukiunywa unakutibu. Hii kwa mujibu wa Uislamu tunasema kunywa mkojo wako au wa binadamu mwingine, hii ni najis, hatuwezi kukubali, hata kama wao tutaambiwa ni maprofesa waliosema hivyo. Kwa mujibu wa dini yetu inatuambia kwamba ni najis, kwa sababu Allah hajajalia ugonjwa wowote kwamba dawa yake ni najis. Sasa ikiwa hadithi yasema hivyo na ilitokezea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama waliumwa, dawa yake Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia wanywe maziwa ya ngamia pamoja na mkojo wa ngamia. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi amewaelekeza hivyo na kwamba Allah hajajalia ugonjwa wote kwamba dawa yake ni najisi, ina maana mkojo wa ngamia walioambiwa wanywe sio najisi. Na kama mkojo wa ngamia si najisi, basi na jamii ya wanyama hawa, ikiwa ni ngamia, ikiwa ni ng'ombe, mbuzi, kondoo, sio najisi kinyesi chao au mkojo wao. Ukikuingia kwenye mwili au nguo, utaondosha kama unaondosha uchafu wa kawaida, tope nini, lakini sio kwamba uanze utaratibu wa kutoharisha. Hivi ndivyo walivyopita wanawachuoni katika kulielezea hili. Nimeona nilibainishe kwa sababu sikubainisha, najua maswali yatakuja katika hilo, kulikoni kulikoni. Kwa hiki ni kiporo ambacho tulikuwa hatujakigusia katika masala ya kusuyo swala. Ikiwa kutakuwa na kiporo kingine kilichobaki kwenye swala ambacho hatujakizungumza, tanikumbusha ili tuweze kukiangalia. Jambo ambalo tutaliangalia, tutaingia rasmi leo katika mada ya akika, sababu siku ile maswali yalikuwa mengi kuhusiana na ibada ya akika. Al-aqiqa lughatan, hakika kwa lugha, maakhudhatun min alfi'li aqa wa yati bimaana shaqqa au qata'a. Al-aqiqa ina maana kilugha ni kupasua au kukata. Mtu akisema aqa alwalad ay dhabaha anhu, kwa maana ya kukata au ya kupasua. Waqila, na ipo kauli na al-aqiqa tusamma bidhalika, ipo kauli inayosema hakika inaitwa hivyo lianna sha'ra al-maulud, kwa sababu zile nywele za mtoto aliyezaliwa yuhlaku, hunyolewa, au lianna dhabiha tushaq, au kwa sababu ya yule mnyama ambaye anachinjwa. Thanian, ya pili, maanaha fil istilah, katika sheria ya watu wa fiqhi, tunaposema al-aqiqa shar'an hiya ma yudhbahu min al-mauludi shukran lillahi ta'ala inda tamami sab'ati ayyam min wiladati, kwamba hakika kisheria ni mnyama achinjwaye baada ya mtoto kuzaliwa, baada ya kutimiza siku 7 kutoka kuzaliwa kwake. Wa hiya sunnatun muakkada ani nabii sallallahu alayhi wasallama, na hii ni sunna iliyokokotezwa sana kiasi ambacho kwamba Mtume sasama alisema tudhbahu shatani anil ghulam, kwamba huchinjwa mbuzi wawili kwa mtoto wa kiume, washat na mbuzi mmoja min aljariya, kwa mtoto wa kike. Kama fil hadithi, kama katika hadithi Inayosema anil ghulami shatan mukafiyatani wa anil jariya shatu, kwamba kijana achinjiwe mbuzi mbili, achinjiwe kondoo wawili ambao wenye kutosheleza, wenye afya, wasiokuwa na ila. Wa anil jariya shat, na kwa mtoto wa kike achinjiwe kondoo mmoja. Hikma katika ibada hii ya kwanza, shukran lillahi ta'ala ala ni'mati almaulud, ni kumshukuru Allah jalla fi'ula katika neema aliyokujalia ya kuweza kupata mtoto. Ya pili, i'lanu lilfarah wassurur, ni kuitangaza na kuieneza furaha ya hicho alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya tatu, taqwiyatu rabit alijtimaiya, ni kuunga ujamaa, udugu pale ambapo utakapokuwa umewaita mmefurahi pamoja. Ni jambo ambalo la kijamii ambalo linakuwa ni moja ya sababu ya kuunganisha jamii. Lakini ya nne, himayatu lilmauludi min aladha, ni kumkinga mtoto aliyezaliwa kutokana na maudhi. Haya ni machache ambayo tunatakiwa tuyajue katika suala hili la hakika. Na hakika ni mnyama ambaye anayechinjwa. Mtume swalla salam anasema lilghulam shatani, kijana wa kiume achinjiwe shati wawili. Sasa huyu shatu ni nani? Zamani mashekhe walikuwa wakitueleza ya kwamba shati maana yake ni mbuzi, alafu ndio baadaye inakuja au kondoo, lakini haikuwa tafsiri sahihi. Tafsiri sahihi ni kwamba shatun ni kondoo jike. Shat, hata ukitaka kugugu andika shatun, picha utakazoletewa ni za kondoo jike, sio mbuzi. Mbuzi anaitwa maiz, sio shatun. Kwa hiyo wanaoifasiri ya kwamba tumeambiwa tuchinje shatun kwa maana ya mbuzi si sahihi, bali kauli ya Mtume sasa inasema mtu achinje mbuzi wawili kwa mtoto wa kiume au mbuzi mmoja kwa mtoto wa kike. Lakini kwa vitendo alivyofanya yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwachinjia wajukuu zake kondoo dume kabshan kabshan, kuonyesha kwamba katika kondoo jike waweza kuchinja, lakini aliyekuwa bora ni kondoo dume. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa tulijue ya kwamba kuchinja kondoo dume ndiyo bora. Tena alitajwa na sifa alizokuwa nao al-akrinaini, kondoo mwenye pembe, kuonyesha mkubwa sio mdogo. Al-amlahaini, aliyenenepa, asiyekuwa na ila, akawa chongo, akawa kilema, huyu hatohitajika kwa ajili ya ibada ya hakika. Ama swala kwamba kachorwa si kakatwa sikio, hizo ni ila ndogo ambazo hazibatulishi kichinjwa kwamba kiitwa kina ila, lakini akiwa chongo, akiwa kilema, akiwa amekondeana, mnyama huyu atakuwa si mzuri katika ibada ya hakika. Jambo lingine ambalo twapaswa kulifahamu ni kwamba ipo hadithi iliyopokea Imam Ahmad, na watafiti wa hadithi wametuambia hadithi hii ni dhaifu, na ndio tumeitumia sana na tukawa tunaihamasisha kwenye masuala ya kisuna kwamba unachinja, unafanya hakika siku ya saba. Ikiwa hukuweza siku ya saba, ufanye hakika siku ya 14.
Ikiwa hukuweza siku ya 14 ufanye siku ya 21. Hadithi hii ni dhaifu. Iliyoswihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kwamba hakika sunna hasa ni kuchinja kondoo siku ya saba. Ukikosa siku ya saba, basi siku nyingine yoyote, sio lazima eti uanze kwa hiyo ukikosa ya saba waweza kufanya ya 8, ya 9, ya 10, ya 11, yani hapo ni yoyote. Lakini sunna haswa kuipatia vyema ni siku ya saba. Hii hadithi imeswihi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kuchinja siku ya saba ndiyo suna hasa kwa mwenye kutaka kufanya hakika. Ikiwa imetokezea dharura hukuweza kuifanya ibada hii siku ya saba, basi uifanye katika siku nyingineyo baada ya siku hiyo ya saba. Hili ndio jambo ambalo twapaswa tuelewe kwamba muda bora ni muda wa siku ya saba. Na mnyama bora katika kuchinjwa ni kondoo. Ukikosa kondoo ndio unaenda mbuzi, lakini si vema na haipendezi kondoo wako tena bei nzuri kuliko, alafu uache kuchinja kondoo ukimbilie mbuzi. Labda kuwe na sababu, labda nyie wenyewe mna allergy na kondoo, hamwezi kumla mnyama huyo, basi mnaweza mkachinja mbuzi, ishapatikana dharura hiyo. Lakini kama hamna allergy na kondoo, basi ni vema mkachinja kondoo, kwani huyo ndiye ambaye Mtume swalla salama amemchinja kwa kuchinjia wajukuu zake Hasan wa Hussein. Kadhalika ndiye ambaye Mtume swalla salama ameelekeza kwamba chinjeni kondoo na sio mbuzi. Hatusemi mbuzi ni haramu, hasha wakalla, lakini first choice, chaguo la kwanza ni kondoo. Kama umekosa kondoo, ndio unaenda mbuzi. Ama ngamia, ng'ombe, hawa hatujaambiwa tuwachinje. Pamoja kwamba wako baadhi ya wanawachuoni wao wamesema unaweza ukachinja hata ngamia hata ng'ombe, lakini kauli rajih ni kwamba Mtume swalla salam ameelekeza kondoo, kama umekosa mbuzi na si ngamia, kwamba una uwezo au ng'ombe. Huyu ni mnyama ambaye anayechinjwa, na katika kuchinjwa kuna ahadithi zilizokuja ya kwamba zisivunjwe vunjwe mifupa. Naeleweka? Kwa watu wanapata shida sana, pamoja na kujitahidi ya kwamba usivunje, sidhani ya kwamba yupo anayefanikiwa kutokuvunja. Yaani tokea umechinja, umemchuna, zile nyama zake umezitawanya mpaka ifikie kula, isitokee mfupa kuvunjwa, jambo gumu sana. Pamoja kwamba zamani tulikuwa tunapata shida, tunaachanisha mbavu kwenye maungio, lakini bado kuna sehemu tu utakayokuwa umeivunja. Almuhimu, hadithi hiyo baadhi ulama wameidhoofisha, na ni hadithi aliyopokea Mama Aisha, na ndio msimamo wa Mama Aisha na Ata bin Abi Rabah, lakini wataalamu wa hadithi wameidhoofisha kwamba hadithi hii ni hadithi dhaifu, haikuswii, bali mnyama utachinja kama unavyochinja siku ya Idi, kwamba wachinja kisha nyama inaliwa, au kama utagawa utakula vyovyote vile, lakini kinachotakiwa ni mnyama ule achinjwe, apikwe. Jamani, hatujaambiwa eti hakika sharti nyama ichomwe, eti ukipika ukarosti rosti lako uambiwe kwamba imekuwa si hakika. Aina za mapishi unazo wewe, kinachotakiwa kwamba achinjwe, aliwe. Aina za mapishi yapikwe pikweje ni utaalamu wako, uhuru. Jambo ni wasi, tumepewa uhuru Kwamba wewe mapenzi yako ni kuchoma choma, ni kurosti, tengeneza rosti lako shata shata, basi waweza kurosti. Wataka uchemshe tu unywe supu, utafune nyama, ruksa unayo, haujawekewa sharti ya kwamba umpikeje. Lakini kuna wengine badala ya kumla nyama, jamani, wanapika ubwabwa au pilau. Jamani, hii sio kama harusi kwamba upike pilau. Kinachotakiwa nyama iliwe, sio ubwabwa. Sasa utampa mtu ubwabwa alafu nyama hajaionja, bado huyo hajala hakika. Kinachohitajika nyama iliwe, na wala hakuna utaratibu kwamba eti na asali, kwa sababu wengine wamesema eti uweke asali kama ilivyokuwa tamu basi na mtoto watu wampende na nini. Jamani, hizi ni jitihada tu za wanawachuoni, si hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti lazima mnyama huyu aliwe na asali kama ambavyo tunavyoona. Lakini pia kuna utata kidogo, yaani akwali zinakuwa nyingi namna gani mnyama huyu aliwe. Nakumbuka mwanangu wa kwanza nilifanya hakika kama sherehe hivi, nikaita watu, lakini baada ya hapo nikakutana na jamaa mmoja, alikuwa ni mwanafunzi anasoma Albani pale Salaf pale Buguruni, akasema bwana, nyama haihitajiki ipikwe kama sherehe, unatakiwa ugawe ikiwa mbichi. Nikamuuliza haya ushahidi, akaambia kuna kitabu cha Ibnul Qayyim al-Jawzi, Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud. Sasa kipindi hicho hata simu zenyewe bado kwamba unaweza ukakidownload kama huna kitabu hicho kipate. Kwa hiyo ikanilazimu baada ya hapo ikawa nagawa tu, sishaambiwa bwana mwanachuoni mkubwa Ibnul Qayyim al-Jawzi amesema hazipikwi zinagawiwa. Alhamdulillah, Allah akajalia sasa kaweza kumiliki simu, nikaitafuta kile kitabu. Nilipoangalia katika kitabu kile hakuna habari kama hiyo, bali Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika kitabu Tuhfatul Ahkam Tuhfatul Wadud bi Ahkamil Maulud ameelezea utaratibu, kauli mbalimbali ya kwamba unaweza ukagawa, unaweza ukala, lakini sio kwamba eti kaeleza kauli ni moja kama alivyokuwa amefanya hivyo. Kwa hiyo hilo nikawa nimefahamu, lakini baada ya hapo ikaja pia utata. Je, ikiwa hapikwi ukawaita watu wakala, haya unagawa vipi? Mafungu matatu, mawili, au unagawa zote, au unabaki nazo wewe mwenyewe? Inaeleweka. Masala muhimu ambayo watu bado yanawatatiza na yalinifanya mimi mwenyewe, baadhi ya watoto nilifanya design hii, nikaambiwa kuna elimu kama hii, kwa vile nilikosa cha kuthibitishia, kaona kama ndio haki, ngoja tupite hivyo. Lakini baada ya kutafiti mwenyewe sasa, kwa sababu nyenzo ishakuwepo, vitabu vishakuwepo, nikatambua kwamba ukweli uko wapi. Ukweli ni kwamba wako wanawachuoni waliosema ya kwamba nyama inatakiwa ipikwe, watu wanakusanyika, unawapa wanakula. Wako waliopita hivyo, wako waliosema ni jaiz kuweza kuigawa kwa watu, na wakasema unafanya kama unavyofanya katika Eid al-Adha kwamba unagawanya makundi matatu, kundi fungu lako moja, lingine la majirani, lingine la maskini. Ila wapo waliopita ya kwamba unagawa fungu lako na fungu lingine ni la muhtajina, wahitaji, kama ni mara ni mafukara, masikini, majirani, unagawa hivyo.
Lakini wote hao waliopita kwa kauli hizi hawana kauli kutoka kwa Allah au kwa Mtume sallam inayosema jamani, mkishachinja basi gaweni kwa utaratibu huu au kuleni kwa utaratibu huu. Hakuna. Kwa mimi nimetosheka baada ya utafiti wa muda na wakina, nimetosheka na kauli ya Al-Alama Nasruddin Albani. Ye kauli yake hata ukiingiza na wewe kwenye akili kidogo unaona inakubaliana. Anasema hakuna sehemu ambayo Uislamu umeweka utaratibu maalum kwamba lazima uwagawie watu hawa na hawa na hawa usiwagawie, au lazima ule waite watu ndio upike ule, au ugawe mbichi. Haikuja hivyo, bali jambo lenyewe umeachiwa wewe uhuru wako, ukachinja, ukaamua kupika, ukawaita watu wakaja, ni jambo la kheri. Na hii ndio wanawachuoni wengi wamepita kwamba ni jambo la kheri. Lakini pia ukachukua ile nyama ukaweka fungu moja la kwako, lingine ukagawia marafiki, majirani, muhtajina huko ukawagawia, ni jambo jaiz. Hata kama umechinja ukaita rafiki yako mmoja au wawili, yani uhuru unao. Uhuru huu uliopewa ni sawasawa umechinja kitoweo chako mwenyewe, umechinja mbuzi wako, umechinja kondoo wako, huna shughuli maalum, umeamua kumchinja. Kwani umewekewa masharti kwamba umpe nani? Ni hiari yako, unakula mwenyewe, jaiz. Unawagawia watu yote, jaiz. Unakula kiasi na kingine unagawa, ni jambo jaiz, ni jambo ambalo tumeachiwa huru. Kwa hiyo tupashite shida tu uanze kugawa mafungu ili ile, afu ndio lingine, kwa sababu watu wameambiwa sasa labda upike watu wale. Utakuta mtu amechinja ni mnyama, ile nyama inapikwa yote, inaliwa yote, baadaye au asubuhi yake unaenda tena buchani wakati ulichinja. Hivi kweli? Kwa sababu kama umechinja imsaidie yule ambaye ndiye amejifungua, na nyie hapo mnaomhudumia mpate kitoweo. Sasa unachukua inaliwa yote, unaenda tena kwenda buchani, ila ni hiari yako, hakuna ubaya ukigawa yote, lakini ikiwa unaweka ya ambao mtakayokula nyie hapo, ukaweka kwenye friji nyingine ikaliwa, inakuwa ni jambo la kheri zaidi kuliko usumbuke tena kwenda buchani. Lakini hata ukigawa yote, jambo liko wazi, tumeachiwa uhuru. Kwa hiyo ukiona hapa fungu hili naliweka, atakunywa supu mzazi aliyejifungua na sisi tuliopo, hii nyingine ndio pigeni, uhuru tunao. Lakini kuiweka kwamba lazima mafungu kadhaa, lazima uwaite watu iliyo yote, au nyama hii sio ya kupikwa watu ndio wale, bali inagawiwa nyama tu. Haya masharti tuyapata wapi? Inaeleweka? Najua tunaona huko hakika zinapofanywa, lakini tunakosa kwamba utaratibu maalum wa kufuata ni upi. Je, tufate vile tunavyoona watu wanafanya au kuna utaratibu maalum? Sasa tumefundishwa kwamba utaratibu ni huu. Sasa leo tuondoke tukijua kwamba hakika ni sunna iliyokokotezwa, ambao Mtume swalla salam anasema kila mtoto aliyezaliwa anawekwa rehani au bondi kwa hakika yake, hatotoka kwenye rehani aliyokuwa nayo isipokuwa baada ya kumfanyia hakika. Inasikitisha kuona wazazi wengine uwezo wanao, wengine ni wafugaji, lakini hawajachinja nini hakika. Lakini mwingine anachinja mbuzi au kondoo kwa ajili ya supu, sio hakika.
Yani hajajua kwamba kuna ibada ya hakika, yeye anachinja tu kwa ajili ya supu, lakini hajui kwamba kumbe kuna ibada inayoitwa hakika ambayo ina utaratibu maalum kwamba achinjwe na mnyama awe hana ila dosari, alafu watu wale, utaratibu wa kula umeachiwa wewe, ndio utakayejua kwamba unapika kwa mapishi gani. Lakini tusiigeuze kwamba ndio ya kupikia biriani. Hapana, kinachotakiwa kuliwa si ubwabwa, si pilau, si biriani. Kinachotakiwa kuliwa ni nyama. Ama katika kupendezesha hiyo nyama ili ilike, ndio watu wataweka aidha na chai au na soda, aidha na mandazi, chapati na vikorongwezo vingine. Hivi ni vikorongwezo vya kunogesha, lakini sio hakika. Ni mtoto akaona watu wale nyama tu hivi hivi, hapana, ngoja tu yapikwe mandazi, chapati, nini, vikachori na vitu vingine. Kwa hiyo pale mtu akila nyama huko anakula na vitu vingine, hakika inapendeza zaidi. Lakini tusije tukaihesabia hayo mandazi, chapati kwamba nayo ni hakika. Hapana, hiyo sio hakika, bali ni urembo uliokuja kuirembesha hii hakika iweze kupendeza, mtu aje ale aweze kufurahia. Mtu mwingine anaweza akadhani nataka niweze kupata thawabu nyingi, basi atawaita watu wengi ambao hawaendani na kile alichokuwa nacho, kiasi ambacho kwamba mtu umemwita ameacha shughuli zake, anaonja kitonge kimoja tu kwamba kala hakika. Angalia mnyama wako ana wingi wa aina gani, kisha waite watu kulingana na mtu aje ale haswa ajihisi ya kwamba amekula hakika, lakini sio waita watu wengi waliozidi, afu unamwonyesha mtu, yani unakuja kumtania kwa sababu nyama yenyewe inaishia kwenye meno. Unaona, hata hiyo sababu unataka kwamba watu ni wengi wamekula, hawatofurahi kwamba nyama yenyewe bwana tumeonja tu imeishia kwenye meno, lakini unawaita watu kule wanaotosheleza, mtu ale na sahani yake hapo, anakula, anatoka, anashukuru kwamba kweli nimetoka kula hakika. Inaeleweka eh? Haya ni masala ya husuyo mnyama huyu wa hakika ambaye inatakiwa jambo hili lifanyike siku ya saba. Likikosekana siku ya saba, wapo baadhi ya wanachuoni waliosema mwisho wake ni baada ya mtoto kufikia baligh, lakini bado hakuna dalili, ushahidi unaosema mwisho ni kufikia baligh, bali wengine wamepita ya kwamba hakika unaweza hata ukajifanyia kama mzazi hakupata uwezo wa kukutoa kwenye rehani hiyo, basi unaweza ukajitoa mwenyewe ukajifanyia hakika. Wako baadhi ya wanawachuoni waliopita hivyo, kwa sababu kauli ya Mtume sala ni kwamba kila mtoto anawekwa rehani. Sasa kitu ambacho kimewekwa rehani, dawa yake ni nini? Ni kukombolewa. Sasa kama baba alikosa uwezo wa kukomboa, basi waweza kujikomboa wewe mwenyewe, pamoja na kwamba kwa mwenye uwezo ni vema hakika ikawa siku ya saba. Labda imetokea dharura, hakuna jinsi, ndiyo itakuwa siku nyinginezo kuacha hiyo. Lakini siku hiyo ambayo inafanyika hakika ndiyo siku ambayo inatakiwa, kama jina halijatolewa basi na jina litolewe. Kwa maana jina unaweza ukampa mtoto tokea amezaliwa, kwamba unaambiwa mtoto ashazaliwa, hapo hapo unampa jina, ni jambo jaiz. Lakini kama imetokezea hujatoa jina mpaka ikifika siku ya hakika, siku ya saba, basi hakikisha siku hiyo unamfanyia hakika, na ndio siku unampa mtoto jina zuri, na usimuite mtoto majina mabaya, kwani siku ya Kiyama Allah atawaita waja wake kwa majina mazuri, wale waja wema.
Aina fulani bin fulani ataitwa miongoni mwa majina mazuri aliyokuwa anaitwa, na yule mtu mbaya ataitwa kwa majina mabaya aliyokuwa anaitwa. Yuko wapi yule chapombe? Yuko wapi yule matatizo, mashaka? Ataitwa kwa majina ambayo aliyokuwa ameitwa. Na usiite jina ikiwa hujui maana yake. Kuna watu wanaona kajina haka ka Kiarabu anaita. Mfano, kuna watu wanaita watoto zao Zania. Zania maana yake ni mzinifu, kwa hiyo mwanao unamwita mzinifu, eh? Kuna wengine wanaita watoto wao bintizani. Bintizani maana yake binti wa mzinifu, yani unajitukana wewe mwenyewe kwamba ni mzinifu, na huyo mtoto yeye ni binti wa wewe ambaye ni mzinifu, wajitukana wenyewe. Kwa hiyo waita jina pasi na kujua maana. Lakini kuna wanaoita watoto matatizo, tabu, siawezi, nyama yao, sikudhani na majina mengine. Jama, tunatakiwa tuwaite watoto majina yaliyokuwa mazuri, kwani jina ni mojawapo ya sababu ya mtoto kufanana na lile jina. Ni mara chache sana kumwona mtoto aliyeitwa matatizo au tabu alafu akawa yuko kwenye maisha mazuri. Mara nyingi utamkuta ni mtu wa matatizo, kwa sababu inakuwa kama ni dua unamwombea kwamba awe na matatizo, awe na shida. Tusiite watoto zetu shida wala matatizo wala siawezi wala majina mengine ambayo hayaeleweki. Tuwaite majina mazuri kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa majina mazuri ni Abdullah au Abdurrahman. Inaeleweka? Lakini kuna baadhi ya majina wa zamani suna ndio imeingia ingia, tulikuwa tunaambiwa ni haramu kumwita mtoto jina hilo. Kuna majina haya miongoni mwa majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala: Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, Al-Aziz, nani mpaka mwisho. Sasa kwamba haifai kumwita mtoto majina haya, sharti uanze na Abdul Aziz, Abdul Rahim, Abdul Malik, Abdul. Inaeleweka? Ni kweli mwanao kumwita majina kwa kuanza na Abdu fulani ni miongoni mwa majina mazuri, lakini je, mtoto ameitwa Karim, Rahim, Aziz, Hakim, je, abadilishwe jina? Mwanzoni, mfano mimi wazazi wangu waliniita Hakim, sawa, lakini katika kusoma nikaambiwa haitakiwi mtu kuitwa nini jina miongoni mwa majina ya Allah. Kuanzia hapo nikalibadilisha jina langu nikaitwa Abdul Hakim, mpaka nimelizoea. Hata ukiita Hakim nahisi waita jina ambalo si langu. Na miongoni mwa hadithi niliyokuwa nimeitegemea ni hadithi ya sahaba ambaye alizoeleka kuitwa Abul Hakam. Mtume swalla sallam akamuuliza, kwa nini unaitwa Abul Hakam? Akaambia, kwa sababu watu wakigombana, wakiwa na shida, wanakuja ninawatatulia matatizo yao, wanapatana. Ndio maana watu wakaniita Abul Hakam, baba wa mahakimu. Mtume swalla sallam akamuuliza, kwani wewe huna watoto? Akamwambia, ninao. Nani? Kuna Abdullah, kuna Shuraih, kuna Abdullah na wengine. Akaambia, man akbaruhum, ni nani mkubwa wao? Akaambiwa Shuraih. Mtume akaambia, fa anta aba Shuraih, kuanzia leo wewe ni Abu Shuraih. Baada ya kuona hivyo nikaona la, si Mtume kambadilisha huyo. Lakini Mtume sallallahu hakumbadilisha kwa sababu yule anaitwa Hakam, alimbadilisha kwa sababu yule ameitwa baba wa Abul Hakam. Sasa Abul Hakam ina maana Al-Hakam ni Allah, kwa hiyo baba wa Allah. Mtume akalibadilisha. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwabadilisha masahaba walioitwa majina Miongoni mwa majina ya Allah akiwemo sahabiyu jalil Hakim ibn Hizam. Huyu sahaba amezaliwa tena Al-Kaaba fil jahiliya, kama sikosea, alikaa miaka 60 akawa ameingia kwenye Uislamu. Sasa huyu aliitwa nani? Aliitwa Hakim ibn Hizam na hakubadilishwa jina lake, inaeleweka. Na Hakim maana yake ni mtu mwenye hekima. Sasa kilichokatazwa ni nini na ambacho hakijakatazwa ni nini? Ieleweke. Kuna sehemu chache ambazo bado watu hawajaitambua kilichokuwa haramu. Allah haitwi Hakim, Allah haitwi Hakim, anaitwa Al-Hakim. Allah haitwi Aziz, anaitwa Al-Aziz. Allah haitwi Rahim, anaitwa Ar-Rahim. Kwa hiyo kumwita mwanao Al-Aziz, Al-Hakim, Ar-Rauf haifai, ni haramu. Lakini ukamwita Aziz, Karim, Hakim si haramu. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye kitabu chake, qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahimun. Amekujilieni nabii kutokana anayetokana na nyie, azizun alaykum, amemwita ni aziz, sawa. Harisun alaykum, mwenye pupa nanyi, sawa. Harisun bil mu'minina, nabii huyu kwa waumini, raufun, yeye ni rauf, rahim, mwenye huruma. Na haya majina ni miongoni mwa majina ya Allah, Rahim, Rauf. Lakini Allah kamwita mtume wake, lakini hakuweka alif wal lam, ametumia tanwini, raufun rahimun. Imeeleweka? Ingelikuwa ni haramu, Allah subhanahu wa ta'ala asingemuita mtume wake azizun, raufun, rahimun. Kwa hiyo tuelewe, kilichokatazwa ni kuita majina ya Allah mwanao ukaanza kwa jina la alif wal lam. Hii ni haramu qat'an. Kuna wengine wanamuita, mmoja tuliyekuwa tunasoma naye aliitwa Arrahman. Hii haramu, utamhitaji Arrahman, hana sifa hata chembe. Kwa sababu kwanza ameanza kwa alfu wal lam, haifai. Kwa hiyo tumeambiwa tuite majina mazuri, lakini tusije tukawaharamishia watu tukaanza kuwabadilisha majina tukidhani ya kwamba wameitwa majina ya Allah ni haramu. Kama kaanza kuwaitwa jina kwa alif wa lam, Arrahim, Al-Aziz, kweli mbadilishe, mwite Abdul Aziz, Abdul Rahim. Lakini kama kaitwa Aziz si haramu. Mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitwa na Allah Aziz, kaitwa Rauf, kaitwa Rahim, na ni Qur'ani, kwa hiyo si haramu. Ila zamani tulikuwa tunaambia haramu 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 mpaka tumebadilisha majina. Lakini kuja kuangalia, mbona maswahaba waliitwa Hakimun? Hata Imam Malik hakubadilishwa. Imam Malik ameitwa Malik hivyo hivyo, na Malik ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, Malik yaumiddin, lakini hakubadilishwa. Kwa hiyo tuelewe kwenye majina ya Allah, tukiwaita watoto wetu Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Aziz ni jambo zuri, lakini tusije tukawaona watu wamekosea wakati si haramu. Na Mtume swalla sallama hakuwabadilisha maswahaba. Rejea sahaba anaitwa Hakim ibn Hizam hakubadilishwa na Mtume swalla sallama hata baada ya kusilimu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabadilisha maswahaba waliokuwa wana majina ambayo maana yake si nzuri. Kuna waliokuwa wanaitwa Harbu, vita, kaambia huyo sio Harbu, huyo Ni Sahal. Naona? Kwa hivyo aliwabadilisha majina yaliyokuwa na maana mbaya, lakini hakuwabadilisha majina yaliyokuwa na maana nzuri, hawakubadilishwa. Kwa hivyo hapa kwenye majina tupaelewe vyema, tusiwaharamishie watu majina waliopewa na wazazi wao. Hata baadhi ya majina, Umar ibn Khattab alipokuwa kafiri alikuwa anaitwa Umar, na aliposilimu aliendelea kuitwa Umar. Inaeleweka? Si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipewa watumwa wawili kama zawadi kwa mfalme kutoka Misri. Vijakazi hao walikuwa wawili, mmoja alikuwa anaitwa Sirin na mwingine alikuwa anaitwa Maria. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa zawadi, akampa sahaba wake Hassan bin Thabit kwamba mchukue huyo Sirin, ni kijakazi wako, ruhusa kustarehe naye. Na Mtume akamchukua Maria al-Qibtiyya Mwegypt, ambaye Allah alimruzuku kuweza kupata mtoto anaitwa Ibrahim. Watoto sita walizaliwa na Bi Khadija na mtoto mmoja alizaliwa na kijakazi, lakini Bi Aisha na hawa wanawake wengine tisa hawakufanikiwa kupata watoto. Naeleweka? Huyu Maria hakubadilishwa jina. Hatusemi kwamba mtu kama amesilimu anaitwa Maria asibadilishwe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulibadilisha jina la Maria au Maria. Sawa? Sema jina inapendeza kama mtu ametoka huko alikuwa na jina lake kuonyesha kwamba amesilimu, mkimpa jina zuri la Kiislamu inapendeza, lakini kama halina ubaya na mwenyewe akapendelea kuendelea nalo, usimlazimishe ya kwamba lazima alibadilishe. Mtume hakufanya hivyo kwa Maria wala kwa Sirini wala kwa maswahaba kina Umar, waliendelea kuitwa Umar. Inaeleweka? Naona muda unakimbia na vitu vinatiririka tu, kwa hivyo bado mada itaendelea. Mada inahusiana na hakika, bado kuna mambo mengi tunayotakiwa tuyajue. Hayo tu ni mambo ambayo niliona tuyagusie, ambayo yana umuhimu na tuondoke nayo hayo ya kwamba majina tunatakiwa tuitane majina mazuri. Kwa hivyo jiulize, hata jina ulilokuwa nalo wewe ni jina zuri au baya? Kama ni jina lenye maana mbaya libadilishe, kwani Mtume swalla salam alikuwa akibadilisha majina yaliyokuwa na maana mbaya. Kwa hiyo si vibaya nawe ulibadilisha jina ambalo lina maana mbaya. Lakini pia kwa wale wazazi, tusilazimishe watoto zetu kwamba lazima wakipata watoto eti wewe baba ndio mwenye, babu wewe ndio mwenye nafasi ya kutoa jina. Mimba imepatikana lini hujui, mpaka anaenda leba hujui, ashazaliwa. Wewe babu unapigiwa simu unaambiwa kuna mjukuu huku, unasema huyo aitwa fulani. Si jukumu la babu kutoa majina, ni jukumu la mwenye mtoto, ndiye mwenye nafasi ya kutoa majina. Wababu, msilazimishe wajukuu zenu kuwapachika majina mnayotaka nyie. Tena haya majina tunayoita ya nini? Majina ya ukoo, kwamba mjukuu lazima uitwe jina lako. Mfano kama unaitwa Abdallah, mtoto wa kwanza kazaa mtoto wa kwanza wa kiume ataitwa Abdallah, mtoto mwingine naye amezaa mtoto wa kiume anaitwa Abdallah. Kwa hiyo kuna Abdallah wengi mpaka sasa jina haliitwi Abdallah, inaanza mkubwa wakati mdogo. Sasa ya nini wakati majina yako mpaka tena lile jina haliitwi, linaishia mkubwa wakati mdogo? Majina yako mengi. Tena haya majina ya ukoo yana faida, lakini yana matatizo mengi.
Kwa wale wazee ambao wana mila zao, aidha ni wachawi au ni waganga au kwao wana mila zao waliokuwa wanaenda kwenye matambiko, basi mtoto atakayeitwa jina lile la ukoo, huyo babu akitaka wa kumrithisha ataenda kumfata mjukuu aliyeitwa jina lile. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kueneza mila isiyokuwa mila ya Kiislamu. Hata ikitokea ya kwamba hujarithisha wewe, lakini wewe ulikuwa mganga wa kishirikina, ulikuwa mchawi nani kwa halumajara au ibada ya matambiko, umekufa, wale mashetani uliokuwa unawaabudu watatafuta nani arithi ile mikoba. Kwanza wataanza kuangaliwa wenye majina yale ya yule aliyeondoka, ndio wa kwanza kufatwa. Mashetani yale yataanza kuwaletea maradhi, kuumwa, kuwatesa, ili ukiangalia kwenye ramu unapaa kuna mkoba wa babu au wa bibi, unatakiwa umemchagua huyu ndiye wa kuchukua. Matokeo yake inakuwa ni sababu ya watu kuingia kwenye ushirikina. Lakini ungeita majina ya manabii au ya waja wema waliopita, hata waliopo, ungelikuwa ushaokoka kwenye familia yako kuingia ibada hii ya kurithishana imani zisizokuwa sahihi. Kwa hivyo wazee, tusilazimishe wajukuu majina kwamba wewe ndio mwenye nafasi ya kutoa, mwenye mtoto ati hana nafasi ya kutoa. Ni jambo ambalo ni ugomvi. Mtu asipopewa nafasi hiyo ni ugomvi, hata kwamba utakuachia laana kwamba utakuwa huna radhi na mimi, kwa nini jina nililotoa wewe hulitaki, na inakuwa ni ugomvi, lakini ni ukosefu wa elimu, si nafasi yako wewe. Babu ulikuwa na nafasi kutoa kwa wanao, hii nafasi ni kwa mwenye mtoto, ndiye mwenye nafasi ya kutoa jina. Lakini pia ni vema ikiwa ni mtoto wakashirikiana mama na baba kutoa jina. Lakini ikitokea wamekhtalifiana, mama anataka jina lake, baba anataka jina lake, anayetakiwa ichukuliwe kauli ni ya baba. Inaeleweka? Lakini si vibaya mtoto akawa na majina zaidi ya moja. Mtume SAW sallam aliitwa alipozaliwa Muhammad, Allah mwenyewe minal mala'il ala wa rasulan, na mtume atakayekuja baada yako anaambiwa Nabii Isa ismuhu Ahmad, Allah akamwita Ahmad. Allah akamwita tena Nabii Muhammad sasa akamwita ya ayuhal muzammil, akaitwa Muzammil. Allah akamwita tena Nabii Muhammad sasa ya ayuhal mudaththir. Yote haya majina Allah amempa mtume wake. Kwa hiyo si vibaya mtu akawa na jina zaidi ya moja, kwani Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amemwita nabii wake majina mengi, lakini mwenye nafasi ya kutoa ni baba. Wakikubaliana yeye na mkewe ni vyema, wamekhtalifiana, kauli inayotakiwa ifuatwe ni ya baba, ndiye mwenye kutoa jina. Tutosheke na hayo, bado mada tutaendelea nayo. Tuache nafasi ya maswali ikiwa yatakuwepo.